Piga makofi tumshangilie Mungu.
Safari yangu ya huduma ilianza nikiwa Same Sekondari, na wakati ule Mungu alifanya kazi ya kipekee sana katika mashule mbalimbali katika miaka ile. Baada ya kumaliza pale nilienda kijijini ambako nilipanda kanisa nikiwa na umri wa miaka 18. Na baada ya pale nilikwenda Mazengo Sekondari ambapo niliweza kuendelea na huduma kule shuleni na katika makanisa mbalimbali, na baadaye nikatumwa kuja Korogwe. Mungu alisema na mimi nimuone mtumishi wa Mungu fulani ambaye atanielekeza la kufanya. Na kisha yule mtumishi wa Mungu akaniambia niende Korogwe. Na nilikuja hapa Korogwe nikiwa na umri wa miaka 21. Kwa hiyo wako watu wengi wamesikia jina langu kwa muda mrefu wakidhani ni mtu mwenye umri mkubwa sana, lakini nilikuja hapa nikiwa na umri wa miaka 21. Kabla hata hatujaweza kujenga jengo letu la kuabudia, tukiwa tunaabudia shuleni, niliweza kwenda kupanda makanisa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Niliweza kufanya huduma katika nchi hii. Katika nchi hii nimeweza kwenda mikoa takriban yote, inawezekana imebaki mikoa kama mitatu tu hivi ambayo sijafika kufanya huduma huko. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kipekee sana kwamba ameonekana kipekee akitenda kazi, akinifungulia njia mbalimbali za kufanya kazi na makanisa, kufanya kazi na mashirika, kufanya kazi na watu binafsi, kuweza kufikia jamii. Lakini pia tangu nikiwa Mazengo Sekondari niliweza kuandika nyaraka mbalimbali. Nakumbuka nilikuwa naandika majarida, niliandika jarida linalosema fanya imara kuitwa kwako na uteule wako ili usijikwae, na jingine la wanawake wanaoamini. Haya ni majarida ambayo niliyaandika wakati ule nikiwa Mazengo Sekondari Dodoma. Na baada ya hapo Mungu alinipa neema ya kusoma chuo kikuu cha Marekani, ambapo katika chuo kile niliweza kusoma kuanzia shahada ya kwanza mpaka shahada ya udaktari kwa miaka 10. Nilisoma shahada ya kwanza miaka 4 na masters 2, na kisha nikaweza kumalizia shahada ya udaktari ambapo ilinichukua miaka 10. Na napenda ufahamu kwamba kwa nini tuliandaa maadhimisho haya. Maadhimisho haya tuliandaa ili kwamba tuweze kumshukuru Mungu pamoja na marafiki, majirani, ndugu na watumishi wa Mungu mbalimbali, tuweze kupata nafasi ya kukaa pamoja na kumshukuru Mungu. Lakini vile vile tumegundua kwamba sherehe nyingi zinazofanyika hatupati nafasi ya kukaa pamoja. Inaweza ikaandaliwa ikawa kuna sherehe na kila mmoja akatawanyika kwenda nyumbani kwake na mwingine akawa hana uwezo hata wa kusherehekea chochote. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuweza kusherehekea pamoja watu wote. Lakini vile vile tumegundua kwamba sherehe nyingi hazina maadili mazuri na tumejikuta tumeingizwa katika mfumo huu bila kupenda. Ukisoma Petro wa kwanza 4 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana, nao watatoa hesabu kwake aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Tumegundua kwamba sherehe nyingi zimekuwa na mambo mengi ambayo si katika maadili mazuri, ikiwemo pombe na vitu kama hivyo. Vitu ambavyo mara nyingi sana tunajikuta wote tumeingizwa humo, tunachangia, wala hatuhoji kwamba sherehe itakuwa na nini, na matokeo yake tumeweza kujikuta tumeingizwa katika maagano ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tuliona umuhimu huu wa kuweza kuwa na sherehe kama hii ili tuweze kushirikiana pamoja na kuweza kumuona Mungu kwa pamoja. Lakini pia tumegundua kwamba sherehe nyingi siku hizi zinasherehekewa na wale waliochangia peke yake. Watu wengine hawezi kualikwa. Wanakuwa ni wale tu waliochangia ndio wanasherehekea pamoja. Jambo ambalo kwa namna fulani liko kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu Mungu anataka kama tunataka kupata thawabu, basi tuwakaribishe na wale wasiojiweza ili nao waweze kushiriki pamoja nasi. Vinginevyo tutapata thawabu ya kula chakula tu pamoja. Luka 14:12 hadi 14 anasema, akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala majirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nao itakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Kwa hiyo tunaona Mungu akituonyesha umuhimu wa kuwashirikisha wengine, na ndio maana siku ya leo tutaweza kutoa msaada kwa ajili ya wale watu wenye ulemavu ambao tulishirikiana na serikali za mitaa katika eneo letu ili kuweza kutupatia watu hawa.
Tumeona ni kuna umuhimu na wako watu ambao tumewashirikisha kwamba mtu mwenye nguo, mwenye vitu mbalimbali ambavyo kwa sasa havitumii lakini vina thamani, viko nyumbani kwake, atupatie ili tuwagawie watu wenye uhitaji. Na tumepokea misaada mingi ya nguo na viatu na vitu mbalimbali kutoka kwa Wakristo, kwa Waislamu ndani na nje ya mji wetu wa Korogwe. Hata hivi karibuni tumepokea misaada pia kutoka Dar es Salaam. Kwa misaada hii tumekuwa tukiwashirikisha na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa siku ya leo pia tutawagusa watu hawa kwa misaada hii ambayo watu wanajitoa. Na wewe tunakushirikisha, maana tuna kituo chetu ambacho tumeanza cha huduma mbalimbali pale Bagamoyo. Tuna mahitaji mengi, tuna mahitaji ya magodoro, tuna mahitaji ya vitanda, tuna mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kwa Mungu anapokujalia, anapokuwezesha, hebu jitoe ili kwamba tuweze kuifikia jamii. Hili ndilo Mungu analotaka tulifanye. Lakini pia tumegundua kwamba tutadaiwa na kuhukumiwa kwa kutokutoa huduma kwa jamii. Ukifuatilia sana katika neno la Mungu katika Mathayo 25:41 hadi 46, utaona Mungu anatuonya kwa kutokujali watu wengine, kwamba kama mtu hata kama umeokoka hujali mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum, neno la Mungu linatuonyesha wazi kwamba utaenda motoni. Kwa hiyo wengi tumejali sana mikutano ya Injili, huduma mbalimbali za kiroho peke yake, na kusahau kwamba sisi ni mkono wa Mungu ambao tunatakiwa tuguse maisha ya watu wengine. Neno la Mungu nasema, kisha akawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anaonyesha kwamba kama kuna watu wana njaa, wana mahitaji, basi ni yeye ana njaa. Kwa hiyo kama hatugusi maisha yao moja kwa moja tunamuumiza Yesu ambaye anajali mahitaji ya wanyonge. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana, tumeona umuhimu huu, na ndio maana hata kwenye kanisa letu tumebadilisha hata mfumo wa sherehe hizi za harusi. Tumeona kwamba inapofungwa ndoa hapa kanisani, tunahitaji kwamba tuwe na sherehe ambayo kanisa zima litashiriki, hata watu wasio na uwezo. Na kama ndugu wataandaa sherehe yao baadaye, basi wataandaa wao, lakini tunataka kwamba watu wote washiriki, lakini vile vile wale maharusi wapewe zawadi zenye maana. Maana wakati mwingine tunatoa zawadi ambazo hazina maana yoyote, na wakati mwingine mtu na mahitaji ya msingi anapewa vitenge 50, vitenge 80 ambavyo anajikuta anaviuza ili atimize mahitaji. Sisi tunataka tuanze kutoa mahitaji ya kuwapa watu mahindi, kumlipia hata kodi ya pango ya miezi miwili mitatu, kutoa mahitaji ya msingi ambayo yanaweza kumsaidia huyu mtu anayeandaliwa kuwa na maisha yake ili atoke kwa wazazi wake. Kwa hiyo tumeona umuhimu huu, tukasema tuwe na ndugu zetu, tuwe na majirani, tuwe na watumishi wa Mungu pamoja, ili tuweze kumshukuru Mungu, ili tuweze kumuinua Mungu kwa yale ambayo anayatenda katika maisha yetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kupitia hili tunaweza kufanyika baraka kwa watu wengi na jina la Bwana litatukuzwa. Mungu akubariki sana.